Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Zamaradi Mketema, mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana kutokea Bongo. Of course pia ametuletea kitu kikubwa and one of the platform ambayo pengine inaweza kuwasaidia wasanii wakubwa pia. Mambo vipi?
Safi, mambo.
By the way, wewe ni miongoni mwa wale wa mastaa ambao huwaga na wapick kwamba instead of kuokua kuzeeka, they are becoming watoto wa kike wadogo wadogo every day.
Haiwezekani. Mi mtu mzima.
Yeye mtu mzima lakini mwili hausemi hivyo, yani mtu anaweza kudefine like you're 23 sasa hivi.
Thanks, lakini mimi am 33.
Yeah.
Waga siogopi kutaja umri.
10 years, 10 years over.
Yeah, waga siogopi kutaja umri wangu.
Kitu kizuri sana. Ni vile ulianza kwa kutangaza kipindi cha Bongo Movie na ukawa rafiki sana wa watu na Bongo Movie, ndio maana umeamua kusimamia kazi za Bongo Movie, au prove me wrong hapo?
Siwezi kusema nimeamua au siwezi kusema sijaamua. Nafikiri ni imani kubwa ya watu juu yangu kuhusiana na industry ya filamu, kwa sababu nimekuwa kwenye industry ya filamu kwa muda mrefu kidogo, so nimefanya vitu vingi, mchango wangu watu wengi wameuona, lakini mbali na hivyo vile vile mimi nimefanya filamu zangu mwenyewe, nimeshafanya Nzoa, nimefanya Kigodoro, nimefanya documentary ya Kanumba kabla hajafa inaitwa Neno, I mean baada ya kufa inaitwa Neno la Mwisho. So ni mmoja kati ya maproducers pia apart from being a presenter, TV presenter. Kwa hiyo nafikiri imani ya watu juu yangu ni kubwa kwenye upande huo, na ndio maana pale ambapo na mtu anaona huyu ana uwezo wa kusimamia hili swala likaenda, basi huwa anakabidhiwa.
True say, Cops Enemy, Cops, inaitwa Cops Enemy, bonge moja la movie. Yani nimeiona trailer lakini ni bonge moja la movie. I wanna know wakati hii deal inakuja au uliipataje hii deal ya kusimamia kuwa producer kutokea Tanzania na inatoka ni it's one of the big deals kwa sababu kama itapata platform ya kwenda kwenye Netflix, it's a big deal. Uliipataje?
Nilitafutwa na hao watu ambao wako Australia, wakanitafuta, wakaniomba, na nilivyoona ni kitu ambacho naweza kufanya na since iko kwenye area yangu ambayo ni vitu ambavyo nafanya every day, nikaona sio kitu kibaya, na pia nilitaka kujua vitu vinaendaje. So nilivyoridhika na kila kitu jinsi ambavyo kinaenda, sikuona kama kuna ubaya, kwa sababu haikuwa hasara kwangu.
Wema Sepetu na Aunty Ezekiel wapo kwenye hii movie kwa sababu ni marafiki zako?
Hapana, wako kwa sababu wanastahili. Yeah.
Na kulikuwa kuna process yoyote uliweka mkono wako ili wao waingie hapo?
Siwezi kusema niliweka mkono wangu kwa sababu yeye mwenyewe John K alikuwa anawahitaji wao pia. Yeah. Kwa hiyo walistahili, ndio maana wapo.
Kitu ambacho nimetamani pia kukiongea ni kuhusiana na movie ime take over 200 million. Kitu kikubwa sana. Nadhani ya kwa movie ya kwanza kwa Tanzania kuchukua movie hiyo, kwa sababu hata kufika 50 sidhani kama zishawahi kufika. It's a very big thing. Wakati wana invest hii pesa hukuwaza kuhusiana na soko la Tanzania?
Of course unawaza, lakini as I said before, sometimes you don't have to lower your standard kumaccommodate mtu ambaye hawezi kufika kwako. Just keep your standard so that mtu ambaye anataka kufika kwako apande, sio wewe ushuke umfate mtu. Tunataka kukua. Tunapotaka kukua, kama inatokea nafasi ya kufanya kitu kizuri, hata kama kina cost budget kubwa, basi let's do it. Na uhakika kama ambavyo wametokea watu wamefanya, basi watatokea watu wanaoelewa kitu kizuri ni nini na wataingia katika kuweza kuipeleka tasnia mbele.
Sasa hivi we don't have DVDs Tanzania. Tunakuwa tuna ile pay per view ambazo zinafanywa na TVs. Ukiacha hivyo kuna watu wana apps zao, unaweka kwenye application zao. How will movie hii hapa kusambana kufikia watu ambao wako Ukagagikoko huko?
Tunataka kiukweli wafikie watu wengi, that's our plan and our wish. Kwa hiyo kuna mipango miwili mitatu ambayo naweza nikawaambia baada, na nafikiri siku ya launch ndio tutaongea vitu vyote kwamba sasa hivi imekuwa hivi, kwenye upande wa Netflix ni hivi, labda hapa kwetu tunataka iwe 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo hivyo vyote vipo na mtapata kuvifahamu.
Wakati ulitease kuhusiana na Zamaradi TV, nikawa nawaza pengine inaweza ikawa ni platform nyingine ya kununua movie. Am I correct?
Siwezi kusema you are wrong, siwezi kusema you are right, lakini Zamaradi TV itakuja katika hali ya kivingine, katika maana ya kwamba itakuwa ni station, I mean ni online TV ambayo ina deal na vitu tofauti tofauti, lakini Zamaradi TV ni kampuni ambayo inafanya vitu vingi apart from yenyewe kama yenyewe kudeal na mambo ya broadcasting, lakini vile vile kuna series, kuna filamu, kuna yani itakuwa ina vitu vingi Ma events na vitu vyote ambavyo unavijua vinavyohusiana na entertainment industry. Kwa hiyo kama mbele tukijidhatiti, kwa sababu mambo yanaenda kwa hatua, kama itafikia hatua na nikakuwa nikaona kuna haja ya kuwa platform ya kununua, basi nitafanya hivyo.
Pengine Cops Enemy inaweza ikapita hapa.
Inaweza ikapita.
Inshallah tuseme.
Inshallah.
Nice.
Yes.
Kitu kingine ambacho natamani pia kushare na wewe ni kuhusiana na is it kwamba hatutegemei tena kukuona kwenye any TV station?
Siwezi kusema ndio, siwezi kusema hapana, lakini ambacho unatakiwa kuwa na uhakika ni kwamba sasa hivi tu siwezi kuajiriwa. Yani hicho tu. Yeah.
Which means pengine unaweza kuwa unatengeneza kwa sababu ni you are the producer pia.
Una uwezo wa kuwa kwenye TV station yoyote wewe kama producer na ukapeleka vipindi vyako, lakini sio kwa kuajiriwa. Hicho tu ndo ambacho mimi sasa hivi nimeamua kutokifanya. Yeah.
Enmity, sorry, Cops Enemy ndio hiyo hapa imetoka, na soon umesema March kama sio April itakuwa launched hapa Tanzania, na wasanii ambao walikuwa nje huko watakuja hapa. Let's talk about it. Waongea na watu ambao wanatamani kuiona sasa hivi.
Nataka tu waingie kwenye page yangu ya Zamaradi Mketema kwenye Instagram. Pale juu kwenye bio kuna link nimeiweka, wabonyeze ile link moja kwa moja itawapeleka kwenye trailer ya hii filamu, wataiona na kila mtu anaweza akatoa maoni yake.
Nilisema ni swali la mwisho, lakini ndugu yangu amenikumbusha kitu kingine. I don't know how to put it, but natamani useme neno lolote juu ya baba wa watoto wako kuhusiana na hali yake. Do you communicate kwa namna moja ama nyingine?
Ningependa kidogo kuiweka private. Yeah.
At chochote, kwa sababu pia nje kulikuwa kuna rumors nyingi sana about him. Chochote, what do you have to say? Anything.
Rumors kama vipi?
Rumors zipo nyingi, wapo walikuwa wana speak kwamba he's dead by now, though hatuombei hivyo. Can you prove labda hali yake ikoje?
Ningependa kuiweka private tu. Yeah.
But at least you communicate.
Ningependa kuiweka private.
Sawa. Let's put it private. Chochote cha kumalizia?
Chochote cha kumalizia, tunaomba support yenu. Nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kupeleka hii kitu mbele, lakini hata waangaliaji wana nafasi kubwa zaidi ya kupeleka hivi vitu mbele. Kwa hiyo tunaomba support, kwenda kuangalia trailer, kutoa maoni, kuona nini ambacho tunaweza tukakifanya zaidi na vitu kama hivyo, ili kuweza kupeleka tasnia mbele zaidi, kwa sababu naamini wote tunaweza. Yeah.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.